Nina miaka 108. Mimi ninaitwa Mwalimu Godfrey Rwela, hayo ni majina yangu. Alafu nina majina mengine, mimi naitwa Babu, jina linalothibitisha kwamba nina wajukuu. Nina miaka 108.
Ulizaliwa mwaka gani?
Nilizaliwa mwaka 1917. Nilizaliwa mwaka 1917.
Ai, sasa hivi una wajukuu wangapi? Sasa hivi una wajukuu wangapi?
Wajukuu siku hizi sijaongeza, lakini nimo mwa 60.
Una wajukuu 60. Na watoto?
Watoto wangu?
Na wangapi?
Watoto wangu walikuwa ni watoto
8.
20 na 18.
Sawa. Umefundisha wapi na wapi?
Mwaka 1952 nilifundisha Shinyanga katika shule iliyokuwa inasimamiwa wamisionari wa Amerika,
Mwalimu mkuu,
na dini yao ikiwa ni Africa Inland Church.
Sawa.
Nikiwa mwalimu mkuu wa shule inayoitwa Nyida katika chiefdom ya Ruhumbo.
Sawa sawa.
Alafu nilipata uhamisho nikatoka huko mwaka 1955.
Sawa.
Nikaja katika shule za Bukoba.
Sawa.
Nikafundisha katika shule ya Ihembe mwaka 1955.
Sawa.
Ile Ihembe sikukaa sana, nilifundisha pale miezi 7 tu. Baadaye nikahamishwa nikaletwa Kituntu.
Sawa.
Katika shule inayojulikana kama Katembe. Pale nilikaa miaka 12.
Sawa.
Toka Katembe nikahamia katika shule wanaita Katera.
Kaisho.
Yuko Kaisho. Kule nikakaa miaka 3.
Sawa.
Baadaye nikarudishwa Katembe.
Sawa.
Kama mwaka mmoja.
Sawa.
Baadaye nikarudishwa Ihembe mwaka mmoja. Hapo ni mwaka 1970. Sasa mwaka huo 1970 ndipo Rais Nyerere alipotaifisha mashule yote, akayaita ni mashule ya serikali, vya misioni vikatoka. Sasa mwaka 71 nikahamishwa nikaenda Bugomora, kuna shule wanaita Kibale, nikakaa mwaka mmoja. Siku hizo ndizo Amini alipoanza kushambulia. Nikatoka Kibale mwaka 72 nikaja shule wanaitwa Bugara katika kata ya Mabira mwaka 72.
Basi hapo sasa Bugala nikakaa miaka 2, baadaye nikahamishwa, nikachaguliwa kitaifa kwenda kusoma siasa ya TANU Bagamoyo, kutoka Dar es Salaam mpaka Bagamoyo kilo maili 45. Basi tulipofika hapa tukasoma tukamaliza, na wengine tulikuwa ni mikoa miwili. Tulipomaliza mimi nikaja nikapangiwa Katwe. Hapo ni mwaka huo huo 1974. Baadaye nikahamishiwa shule inaitwa Kinyinya hapa hapa kwetu, nikakaa miaka 3. Mwaka 1982 mwezi wa 8 nikastaafu.
Kwa hiyo wewe na Mwalimu Nyerere mlikuwa mnafahamiana?
Mwalimu Nyerere ni mtoto.
Kwa hiyo Mwalimu Nyerere ulikuwa unamzidi miaka mingapi?
Utahesabu mwenyewe, yeye alizaliwa 22, mimi nilizaliwa 17.
Ah, kwa hiyo ulikuwa unamzidi
miaka 5.
Sawa sawa. Unatushauri nini vijana? Unatushauri nini sisi vijana?
Ya kuwashauri mfanye kazi, mwache mururu.
Mururu ni nini kwa Kiswahili?
Kutoridhika. Kutoridhika na kile ulicho nacho.
Kwa mururu ni kutoridhika. Mururu ni kutoridhika. Kingine cha kutushauri?
Hicho nimekisikia mururu, hicho tumekimaliza.
Ndiyo.
Mufanye kazi.
Sawa.
Mufanye kazi bila kutazamia, mufanye kazi kwa nia.
Ndio.
Mfahamu ya kwamba hakuna anayepata maisha mazuri bila kwanza kutokwa jasho. Jasho ni ya lazima, halafu maisha mazuri yanafuata.
Sawa. Tusitafute njia za mkato.
Hizo achana nazo.
Ushauri mwingine?
Ushauri mwingine, muzae.
Sawa.
Usizae katoto kamoja. Zae watoto kiasi kidogo, ni watoto 6.
Sawa.
Hiyo ni kidogo.
Nini siri ya wewe kufikia miaka hiyo?
Siri yenyewe inaweza kusema kwamba ni vyakula. Ni vyakula sisi, sio mimi peke yangu, hata mke wangu namuona anasinzia ndui. Huyu natunangu oturapatema. Sisi tulikuwa tunakula vyakula, natumia lugha ya Kiswahili au Kiingereza.
Sawa. Kumbe na Kiingereza unajua?
Achana na hicho. Fanya kitu kimoja.
Sawa.
Usichanga change.
Sawa.
Tulikuwa tukitumia vyakula vyenye 80% ilikuwa ni vyakula vya vibichi vitachungile. 20% ilikuwa ni vyakula vilivyopikwa. Kwa hiyo sasa vile vibichi unaona vimekuwa vingi, unaona kwamba vimekuwa vingi. Sasa katika hivyo vibichi ilikuwa na vitu vya kujenga nani, kujenga mwili, jenga baadaye kujenga mwili ukawa imara.
Mwili. Sawa.
Hiyo ndio sababu.
Ndio maana umefikisha miaka mingi.
Hiyo ni mojawapo.
Kwa hiyo unatushauri tule vyakula vibichi.
Hamuna sasa.
Vyakula vibichi mlikuwa mnakula kama nini?
Matunda ya porini hasa.
Wewe ulikuwa mwindaji? Ulishakuwa mwindaji?
Matunda ya porini si lazima iwe mfugaji. Nilikuwa nikichunga ng'ombe wa babu, wa baba na babu, alafu nilikuwa na tabia ya kuwindawinda.
Kwa hiyo watu uliosoma nao ambaye bado yupo hai ni nani? Hayupo hata mmoja.
Niliosoma nao kwa sasa iko mtu mmoja.
Yuko wapi?
Yuko mkoa wa Muleba.
Wilaya?
Wilaya Muleba, mkoani Kagera.
Anaitwa nani?
Anaitwa Thomas Kandaga.
Huwa mnawasiliana? Ana miaka mingapi?
Ana miaka pungufu yangu.
Wewe ni mkubwa kwake?
Ila tulisoma pamoja.
Ah. Tunashukuru kwa ushauri wako.
Ndivyo hivyo.
Asante kwa ushauri wako.
Ndio, umeridhika nao?
Nimeridhika. Una mwingine? Una ushauri mwingine?
Ah, sina mwingine.
Haya, asante.
Kazi.
Kazi.
Kazi, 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 kazi.
Fanya kazi kwa bidii.
Kwa bidii. Halafu kazi zenyewe msibague. Kibagua kazi huna kazi.
Tukumbushe jina lako.
Jina langu ni Gottfried Rwela.
Kutoka?
Gottfried Rwela. Gottfried ni Kijerumani.
Hey.
Godfrey ni Kiingereza.
Ah. Kutoka wapi? Huku panaitwaje? Huku panaitwaje?
Anaitwa Kinyinya.
No, tuondoke. Mzee, tunashukuru.